Heka heka zinaanzaga hapa, mara Okello anatakiwa huku, mara Mahiga anatakiwa kule na vitu vingine hivyo. Kuna taarifa inazungumza kuhusiana na usajili wenye kikosi cha klabu ya Yanga, ikoje?
Kwenye klabu ya Yanga kimsingi kuna vitu vingi vinazungumzwa, nyota wengi wanahusishwa, lakini kuna zile deal ambazo ziko front maybe.
Yes.
Deal ambayo iko front na mimi sijawahi kuizungumza ni ya Feisal Salum Abdallah kutakiwa na Young Africans. Ni kweli kwa maana ya vyanzo vyangu, hii deal Young Africans wanataka kuifanya
Kumrejesha Feisal Salum Abdallah.
kumrejesha Feisal Salum, yes, kwa sababu Feisal ametoka kwao na ana mkataba na Azam FC. Kwa hiyo ili wamrudishe, maana yake inabidi wabishe hodi Azam Complex kwenda kuwashawishi matajiri wa kule ili waweze kumchukua huyo mchezaji, of which sidhani kama itakuwa rahisi kwa sababu Azam Feisal ni kama roho, mchezaji ambaye wanamtumainia sana, wanamtegemea sana. Kwa Young Africans huenda wakampoteza Stephane Aziz Ki katika dirisha lijalo, sio? Kwa hiyo endapo Aziz Ki ataondoka, replacement ni ipi? Wanahitaji namba 10 yenye material bora ambayo imeprove ni Feisal. Feisal anakupa advantage, kwanza ni mzawa, hivyo gharama yake haiwi kubwa kwa maana ya vibali nini, haitakuwa kubwa kama ambavyo anakuwa wageni. Lakini la pili, Feisal haubeti, yani hauchezi kamari. Ni mchezaji ambaye amewahi kucheza Yanga na akaperform, kenda Azam kaperform, national team anaperform, JKU ameperform. Yani hakuna timu ambayo Feisal unasema hapa kucheza vizuri. Timu zote alizopita aliperform vizuri. Maana yake good thing ni kwamba timu zote ni za ndani kwa maana ya Tanzania. Tafsiri yake Feisal ukimchukua sio gambo, sio kamari. Ni mchezaji ambaye 95% anaenda kuclick kwenye timu yako, anaenda kuperform kwenye timu yako. That's why Yanga wameraza up tena kwa ajili ya kuitaka huduma yake. Na hii haijaja kwa bahati mbaya, kwa sababu tayari watani zao kwa maana ya Simba wamebisha hodi Azam Complex kutaka huduma yake. Vipengele vya mkataba pengine ndo vinatia ugumu, lakini tayari wameshabisha hodi. Sasa kama niko hivyo na Yanga naona haya ni material ambayo tunahitaji kwenye timu yetu, inakuwaje aende kwa upande wa pili, upande wa upinzani? That's why na wenyewe wamejirudi, wamejitosa katika hiyo deal, of which unawaelewa kwa nini na wanahitaji huduma yake. Kama Stephane Aziz Ki hatakuwepo kwenye eneo la inside left nambari 10, unahitaji kuwa na quality kama za Feisal Salum Abdallah. Kwa hiyo unawaelewa kwa iko ambacho wanataka kukifanya. Lakini tukienda upande mwingine kwa Koimizo Maiga, nyota ambaye nimeona anahusishwa, anaandikwa andikwa sana.
Mimi nimeona hii kitu nikajiuliza, huyu anaweza kuja kufiti kwa klabu ya Yanga kwa namna ilivyo.
Of course ASEC umeiona ASEC, umeangalia kwenye michuano,
Nimeangalia michache sana safari hii, lakini nimemuona pia Maige akifanya vitu vyake, namuona ana material mazuri, lakini ndani ya kikosi cha Yanga.
basi iangalie Ligi A. Ligi A ni ligi kuu ya Ivory Coast.
Yes.
Yes, angalia kupitia Facebook.
Okay.
Yes, wale wana TV yao, yani ile ASEC yenyewe ina TV yao inaitwa Junu.
No.
Wanaonesha hizo mechi za Ivory Coast. Unaweza ukapata nafasi ukaangalia, unaweza ukamwona Koimizo Maiga ni kiungo wa ukabaji mzuri ambaye Young Africans wameangalia kwenye maeneo yao muhimu. Ukiachana hilo eneo la namba 10, pia kuna eneo la kiungo cha ulinzi ambalo anacheza Khalid Aucho. Khalid Aucho ndio engine pale chini. Akiwepo unaona utulivu mkubwa sana unapatikana. Of course Mudathir kacheza vizuri sana kwenye muungano, lakini anapokuwepo na Khalid Aucho kwenye lile eneo la chini, unaona kabisa kuna kitu tofauti. Kuna rafiki yangu mmoja Mpemba, waga anasema mi timu kama yupo Aucho wala siangalii. Rafiki yangu mmoja hivi unamuelewa kwa sababu anaona akiwepo Khalid ndio timu inakuwa na balance nzuri zaidi, timu inakuwa na dictate katika eneo la midfield. Atakuofa pasi nzuri, atakuofa pasi ya funguo, atakuofa kulinda walinzi wake kwa weka vizuri, atakuofa balance nzuri kwenye midfield. Yani Khalid akiwepo kwenye Young Africans, mara chache sana kuona Yanga unaizidi domination kwenye midfield. Mara chache sana kutokea hivyo. Na wapinzani wanaweza kushambulia from wide, kutokea pembeni kwenda kushambulia. Sasa Khalid Ni nyota mzuri, lakini ni nyota ambaye kacheza kandanda kwa muda mrefu, kipindi kirefu sana, tangu akiwa kwao, anaenda Kenya, akaenda Serbia, akaenda India, akaenda
Wapitishe ukisema Kenya club fulani, wapitishe Tanzania watu kufahamu, inawezekana wengine unavyotaja Kenya nasema lilicheza Kenya timu gani?
Okay. Khalid aliingia Kenya na Tusker. Kenya kacheza timu tatu. Kacheza Sofapaka au Kakamega, kuna moja hapo ndo alipitia Sofapaka au Kakamega.
Baada ya kuingia na Tusker.
No, ndio timu ya kwanza alivyotoka kwao Uganda, akaingilia hapa.
Okay. Uganda.
Unajua Khalid Uganda hajacheza zile timu kubwa, hajacheza URA, hajacheza KCCA, Vipers, Villa, Express, hakucheza huko.
Wala Sevilla.
Amecheza timu moja inaitwa Simba. Simba FC, Simba Football Club.
Kumbe mnyama mnyama kwa mbali.
Mnyama kwa maana ya Simba ya Lugazi, inatoka Lugazi huko Uganda. Ipo karibu kabisa na Lake Victoria hivi.